Aiandikia gereza barua nzito baada ya kutoroka miaka 55 iliyopita. Mimi naitwa Ananias Edgar. Alcatraz kwa muda mrefu imekuwa ikijulikana kama gereza hatari zaidi duniani. Limejengwa kwa kutengwa kisiwani na haiwezekani kwa wafungwa kutoroka kirahisi. Lakini historia ya aina yake inadaiwa kutengenezwa kwa mara ya kwanza Juni mwaka 1963 baada ya kundi la wanaume watatu kufanya jambo lisilowezekana na njia waliotumia bado haijajulikana na hatima yao bado haijajulikana pia. Kisa chao kinashangaza sana. Swali ni ilikuwaje? Je, walizama majini? Au je, walitoroka na kuendelea na maisha yao mapya sehemu nyingine tofauti? Lakini swali kubwa la kujiuliza hapa ni kwa nini kisa cha jamaa wa kundi hilo linazungumziwa zaidi duniani? Tukio na kesi ya jamaa hao imepata umaarufu zaidi duniani ni kutokana na namna kisa chenyewe kilivyokuwa. Unaambiwa jamaa walitoroka na hakuna mtu aliyejua kuwa walitoroka mpaka mwaka 2018. Polisi wa San Francisco walipopokea barua ya mfungwa mmoja miongoni mwa waliotoroka alijitambulisha kuwa ni JOHN ANGLIN. Barua hiyo ilielezea undani wa nini hasa kilitokea siku hiyo na njia gani walitumia kutoroka kwao, pamoja na majina ya wafungwa hao walitoroka ambao ni yeye JOHN ANGLIN, Clarence Anglin, Frank Lee Morris na Allen West, ambaye alikuwa kwenye mpango wa kutoroka lakini hakufanikiwa kutoroka pamoja na hao jamaa wenzake watatu. Story hii ni ya kushangaza sana, kwani Alcatraz ilifahamika kama gereza hatari zaidi linalotumika kuwafunga wahalifu hatari na tishio zaidi duniani. Gereza hili ambalo si rahisi kwa mfungwa kutoroka, kulikuwa na majaribio mengi ya wafungwa kutaka kutoroka, lakini wengine walikamatwa na wengine walipatikana wakiwa wamekufa ndani ya maji baada ya kujaribu kuogelea kwenye ziwa. Hawa jamaa waliwezaje? Tunaanza kumchambua mfungwa mmoja baada ya mwingine. Wa kwanza ni Frank Lee Morris. Morris alikuwa ni troublemaker wa ajabu sana na ambaye aliifanya gereza kama maskani yake, kwani ilikuwa ni jamaa wa kufungwa fungwa sana gerezani. Kesi yake ya kwanza alihukumiwa akiwa na umri wa miaka 13. Tokea hukumiwe kesi hiyo, Morris alikuwa ni mtu wa matukio tu daily. Alitumikia magereza katika majimbo mengi tofauti kwa makosa mbalimbali. Siku moja alifanikiwa kutoroka kutoka gereza moja huko Louisiana ambalo liliitwa Alcatraz ya Kusini. Baada ya kufanikiwa kutoroka huko Louisiana, alitekeleza uhalifu mmoja kwa kuvamia benki kwa ajili ya kuiba pesa. Lakini alikamatwa na ndipo hapo sasa alipelekwa gereza Alcatraz. Sasa alipotaka kutoroka katika gereza hilo, alishindwa kutokana na ulinzi wake mkali. Hivyo ilibidi awashirikishe wenzake JOHN ANGLIN na Clarence Anglin. Hawa jamaa walivyokuwa watoto walitumikia muda wao mwingi kuogelea katika ziwa Michigan. Haikuonekana kama pointi ya msingi kipindi hiko, lakini iliwasaidia sana katika kutoroka kwao. Anglin, sababu ya wao kupelekwa gerezani ilikuwa ni wizi katika benki. Walikamatwa na kupelekwa kwenye gereza la Atlanta. Wakiwa huko walijaribu kutoroka mara nyingi, na matokeo yake walipelekwa kwa Alcatraz. Ndipo walipokutana na mchizi Morris, troublemaker mwenyewe. Lakini crew ya watu watatu waliona isingeweza kufanikisha mchongo. Hivyo basi walimcheki mwana mwingine aitwaye Allen West. Jamaa aliwahi kutumikia jeshi la Marekani kabla ya kufungwa katika gereza hilo. Alikuwa fundi wa kutengeneza nguo, viatu na hata samani za jeshi hilo. Katika kuhakikisha ishu yao inafanikiwa, walilazimika kufanya kazi kwa karibu masaa 4 kila siku, wakitoboa-toboa kuta za gereza hilo. Na walishajihami kuwa laiti wangeonekana na askari, ilikuwa ni kufa wao au kufa askari. Baadaye, maji ya chumvi ambayo yalipitia bomba yalivuja na kufanya kuta zibomoki kwa urahisi sana. Wanaume hao walipata upenyo wa kutoroka kwa urahisi sana kutokana na matundu yaliyoko katika vyumba vyao vya magereza. Mwisho wa siku walifanikiwa kutoroka watu watatu, huku Allen West hakufanikiwa kutoroka kwa wakati ule. Lakini naye alikuja kutoroka baadaye na haifahamiki kama alifariki dunia njiani au la, kwani walishapotezana na wenzake. Basi bwana, back to the point. Hiyo barua aliyoandika JOHN ANGLIN inasema kwamba wakati huo alikuwa na umri wa miaka 83 na alikuwa anasumbuliwa na saratani. Inasema kwamba Frank Morris alifariki mnamo mwaka 2008 Na kwamba Clarence alikuwa amefariki mwaka 2011. Anataja pia hata mahali alipokuwa akiishi kwa miaka 7 iliyopita kuwa ni Minot, North Dakota. Alisema kwamba atawaambia ni wapi anaishi kwa wakati huo ikiwa atapatiwa matibabu ya maradhi yake. Mwisho wa barua hiyo. Mimi naitwa Ananias.